Cha waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha kwamba wewe unafanikiwa katika mambo yote. Lakini adui ameiba. Huwezi kufanikiwa kama sio mtu wa furaha na amani kwenye maisha yako. Huwezi kufanikiwa kama kuna maroho yamekaa huko ndani kwako. Huwezi kufanikiwa kama bado huko ndani kuna mavitu yanayozuia mafanikio yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna kitu ndani ya mwanadamu kimepotea. Hata wewe ni shahidi, kuna wakati unasema kabisa, yani nilivyo saizi mimi sio kama nilivyokuwa zamani. Yani najiona kama uwezo wangu umepungua. Nilikueleza hata mifano ya ndoto ambazo unaota zinazokupa taarifa kwamba hali yako ya sasa sio kama ulivyokuwa zamani. Kuna kitu kimepotea ndani yako. Bwana asifiwe. Leo nilikuwa nawasiliana na mtu mmoja, dada mmoja kutoka UK. UK sio Ukonga, ni United Kingdom. Yaani Uingereza. Tupongeane. Bwana asifiwe. Nilikuwa nawasiliana na dada mmoja kutoka Uingereza, anatufuatilia sasa mara kadhaa, yuko pamoja nasi kwenye mtandao. Anasema, mtumishi, anapokuja mwanaume kwa ajili ya kunichumbia, ghafla ninabadilika sura. Aidha nitakuwa na mjibu kwa ukali. Ila mtumishi, naomba Mungu anipe mume, lakini akija mwanamume akaanza kuongea na mimi hayo mambo, ghafla nitabadilika. Anasema kuna wakati mpaka mdomo unanuka. Maana yake nini? Ili upate mume au ili upate mke, kuna kitu kilichoko ndani yako kinachotakiwa kukutana na mwenzi wa maisha yako. Hicho kitu kikipotea ndani yako, hautakaa uolewe wala uoe maisha yako yote. Kinaitwa nguvu ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kushinda iko kwenye box kama hili. Huku ndani yake kuna mavitu mengi, kuna ndoa, kuna kupata watoto. Watu wengi sana wanatafuta watoto, wengine wana miaka mingi sana hawajapata watoto. Hawajui hata kupata mtoto unahitaji nguvu ya kushinda. Kuna watu hawabebi mimba sio kwa sababu hawana mayai ya uzazi, sio kwa sababu waume zao hawana uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Wako wanawake ambao mwanaume anaweza akatoka nje akazalisha mtu mwingine, lakini hawezi kuzaa na yeye. Kuna nguvu ya kumsaidia kuconceive, kubeba mimba, iko ndani ya box moja la nguvu ya kushinda. Ndio maana wanaota, wakati mwingine anaota amezaa, anaota ananyonyesha, anaota kabisa ana mtoto na anafurahia. Ile ndoto inamwambia hivi, kwenye box la nguvu ya kushinda watoto wapo, lakini wewe ndio kuna shida, kuna kitu kimeibiwa. Wangapi wananielewa hapa? Wako watu ambao mnatamani kusoma, unatamani kusoma shule, unatamani kuongeza elimu yako, labda una degree unataka kufanya masters. Labda mtu una diploma unataka kufanya degree, una certificate unataka kusogea mbele. Katika boksi lako la mambo ya kiroho kuna nguvu ya kushinda iliyokibeba cheti chako. Ndio maana unaotaga uko shule na unafeli, au unaotaga uko shule, nilikuambia jana, unashindwa kufanya mtihani, au unaona matokeo ya kufeli. Unajaribu kuonyeshwa uwezo wa kwenda shule upo, lakini nguvu yako ya kushinda imeibiwa. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kuokoa na kutafuta kilichopotea, sio aliyepotea. Kuna vitu vimepotea ndani ya mtu, na mojawapo ya kitu ambacho kimepotea ni nguvu ya mtu ya kushinda ndani yake. Kanisa, Bwana asifiwe. Mmenielewa ninachokisema hapa? Ulikuwa una mume, ulikuwa umepata mchumba, mkaoana, akawa mume kwako au akawa mke kwako, lakini unasema mtumishi, kwenye ndoa hii upendo umepotea.
Ukimwangalia mume wako, wewe una hasira na yeye ana hasira, maana yake kuna kitu kimepotea ndani. Ule upendo wa mwanzo umefanya nini? Umepotea. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wako watu ambao mnasikia kabisa kuomba na mnatamani kweli kuomba, lakini ukianza kuomba dakika mbili nyingi unaanza kupiga miayo. Lakini ulikuwa unaweza kusukuma maombi hayo hata lisali zima. Na wengine hamjawahi hata kuomba zaidi ya dakika 10, dakika 5. Yaani wewe kuomba kwako dakika 2 umeshamaliza saa nyingi. Kwanza unawashangaa watu wanawezaje kuomba muda mrefu. Kwa sababu ndani yako kuna kitu kimepotea. Mwanadamu yoyote ana nguvu ya kimungu ndani yake. Hiyo nguvu ya kimungu ndani yake ndio inayomsaidia mtu kuomba. Kuna mtu unasikia kusifu, kuabudu. Kuna mtu unajisikia kuimba lakini huwezi kuimba. Kuna mtu unajisikia kuhubiri. Hata wakati mwingine unaotaga ndoto unahubiri. Lakini ukipewa maiki, ukiambiwa chambua tu mstari Zaburi ya 121 au Zaburi ya 23, ukiambiwa hebu tuambie Bwana ndiye mchungaji wangu tuelezee, huwezi. Kwa sababu kuna nguvu ya kushinda iliyo kati yako wewe na maisha yako ya sasa ambayo unataka kupractice mwilini imepigwa. Bwana asifiwe. Lakini wako watu ambao ndani yenu mna vitu vizuri sana. Una neno, una mawazo mazuri, ofisini una mawazo mazuri sana, lakini kwa sababu nguvu ya kushinda imepigwa, kinachotokea kwako hata ukitoa mawazo mazuri hayaonekani kama ni mawazo mazuri tena, kwa sababu ile nguvu ya kushinda imepigwa. Nimezungumza haya ili uelewe neno linaposema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kuokoa na kukomboa kilichopotea. Haishii tu kwa ambao hawajaokoka. Hata sisi tulitoko humu ndani kuna vitu inabidi viokolewe huku ndani ambavyo bado havijaokolewa. Wangapi wanaelewa ninachokisema hapa? Wangapi wako tayari leo Yesu aingilie kati huko ndani, afungue huko ndani na arejeshe kilichoibiwa huko ndani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnaotaga mnaibiwa, mnafikiri ni nini? Ndoto za kuibiwa zina maana mbili. Maana ya kwanza ni mauti juu ya hicho kitu ulichoona kinaibiwa, mauti juu ya hicho kitu. Lakini maana ya pili kuibiwa ni kuondolewa uwezo. Hujawahi kufuatilia na kujua kwamba wezi wengi huwa wanapomuibia mtu, mtu akiibiwa huwa kama hawatamjeruhi na kumuua, lakini baada ya kumuibia huyo mtu hali yake inakuwa mbaya, anarudi nyuma. Angalia kama mtu alivunjiwa duka, watu wakachukua vitu au wakachukua hela, wanakuja siku ambayo huyo mtu kakusanya hela nyingi zaidi. Mmenielewa? Mtu anayekutapeli, anayekudhulumu, utakuta ni hela yako ambayo uliiweka sana na una hela nzuri, anakuja kwa lugha nzuri na anakuambia nikopeshe. Unamkopesha milioni 2, unamkopesha milioni, ndio hela yako uliyokuwa nayo nzuri kabisa, ukaamua kumsaidia, alafu ndio amekuporomosha, ndio anakurudisha nyuma. Kuibiwa maana yake ni kupunguziwa uwezo au kupunguziwa nguvu ndani yako. Kwa kuna ndoto nyingi sana ambazo zinahusisha, nimekupa hizo ndoto ni mfano, lakini ninachojaribu kukueleza hapa, ndani ya watu wengi kuna vitu vimeibiwa. Sasa leo maombi tunayokwenda kufanya, tunafanya kitu kinaitwa restoration. Hebu sema restoration. Again, again. Hivyo hivyo, hata kama hujui ndio hapa hapa unajua Kiingereza. Tupungiane. Hello. Bwana asifiwe. Waingereza, hello, Bwana asifiwe. Nilikuta mahali fulani wanafanya ibada ya Kiingereza. Nikakuta watu wanafanya ibada ya Kiingereza. Kwanza Jumapili ya kwanza sikuhubiri pale kanisani. Lakini wakati ibada ya Kiingereza imetoka, nikaona niko ofisini kwa mchungaji, nikaona sadaka za waliokuja kwenye ibada ya Kiingereza zinahesabiwa. Nikaziangalia nione labda kuna dola, kuna US nini, euro, nikakuta ni T shillings. Nikasema hawa Jumapili ijayo naenda kuhubiri. Kama mnao kuongea Kiingereza kanisani, mbona mnatuletea hela hizi hizi ambazo tunazitumia Waswahili? Leteni euro.
Hello. Bwana asifiwe. Kwa nilipofika ibadani siku hiyo nikapewa nafasi ya kusimama kuhubiri. Nikasema okay, good morning church. Nikaanza na mbwembwe. Okay, nikajitambulisha na nini na nikasema okay, today's lessons is about how do you give to your neighbors and how do you give to yourself. Okay, I hear the Holy Spirit is talking to me now. Naambia hivi kati yenu hapa nani ambaye hajui Kiingereza? Wakacheka kama mlivyocheka nyinyi. Nikajua kumbe mmenisikia, basi sihubiri Kiingereza ngo, nahubiri Kiswahili. Nika switch, nikapiga Kiswahili mwanzo mwisho, wakapiga makofi wakaelewa. Nikamwambia msitusumbue hapa na kung'ata ulimi wakati mnaweza. Hello. Bwana asifiwe. Hebu sema restoration. Sema kwa sauti restoration. Restoration maana yake ni urejesho au kurejesha hali yako ya mwanzo. Kwa lugha ya somo hili ni kurejesha nguvu yetu huku ndani kwa upya. Bwana asifiwe. Ndani ya mtu Mungu aliiweka lini nguvu? Mungu aliiweka nguvu siku mtu alipopulizwa pumzi ya uhai. Si mnakumbuka ile Mwanzo 2:7 eh? Si mnaikumbuka? Hebu weka Mwanzo 2:7. Chap chap basi. Mtu wa Biblia, wewe si unasoma Biblia sana, hebu tuwekee haraka haraka hapo. Mwanzo 2:7 inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini? Soma basi ubaoni haraka haraka. 1 2 3 twende. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini? Sasa achana na hicho cha juu, huo ni uumbaji katika mwili. Nataka kuanzia kwenye koma kwenda hapo chini. 1 2 3 twende. Akampulizia puani. Pumzi ya nini? Mtu akawa nafsi. Nimekuwa nikizungumza sana hapa, ninataja nafsi, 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 nafsi. Nafsi ndiyo iliyobeba nguvu ya kushinda ya mtu. Kilichobeba nguvu ya kushinda ya mtu ndani ya mtu ni nafsi na moyo wake. Nafsi na moyo. Sasa sikiliza. I say usiondoe hiyo hapo mpaka nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ndiyo iliyobeba. Nafsi ndiyo iliyobeba nguvu. Nafsi na moyo wa mtu. Na kwenye Biblia kuna sehemu nyingine wanasema nafsi lakini anamaanisha moyo. Na sehemu nyingine anasema moyo anamaanisha nafsi. Kwa mfano tukiimba ule wimbo roho yangu na ikuimbie, ile sio roho. Kiingereza wanasema then sing my soul. Soul sio roho, ni nafsi. Kwa katika Biblia kuna wakati anasema nafsi lakini anamaanisha roho au anamaanisha moyo. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba alipopuliza puani pumzi ya uhai, alipopuliza puani pumzi ya uhai, ndipo alipomjaza mtu nguvu ya kushinda kwake. Mungu amemaliza kumuumba mtu katika roho ile Mwanzo 1:26 na Mwanzo 1:28 akamwekea vitu ndani yake. Mwanzo 2 akaja kumtengeneza mtu katika mwili. Alipomtengeneza katika mwili akamuongezea uwezo. Huo ni uwezo. Akampulizia puani pumzi ya nini? Ya uhai. Mtu akawa nafsi hai. Maana yake mtu akawa ana uhai au ana uwezo wa kufight, akawa ana uwezo wa kuishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu naomba watu watatu hapa, aka kamfano kangu nakapenda sana. Lazima niwaonyeshe hapa ili muone. Unajua wengine hawaelewi kwa maneno, wataelewa kwa picha. Humu ndani hamna watu. Mwanamke mmoja. Rudi mwenji. Njoo. Mwanamke akae katikati. Weka kule mwisho hapa. Chini hapa. Shuka hapa. Mwanamke hapa. Umeolewa dada? Umeolewa? Jamani mume wake samani na mshika bega mke wa mtu. Bwana asifiwe. Mmeona watu watatu hapa? Huu ni uumbaji. Ni nini? Uumbaji ulianzia kwenye Mwanzo 1:26. Mwanzo 1 ngapi? Tusome ubaoni. 1 2 3. Oya, mbona unatupoteza bwana?
Mwanzo 1:26 inasema hivi, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano, kwa sura hiyo hapo. Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano, kwa sura, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kiatambaacho juu ya nini? Ya nchi. Huyu hapa ni Mwanzo 1, hebu sema Mwanzo 1. Huyu ni mtu wa ndani, hebu sema mtu wa ndani. Kwa hiyo hiyo Mwanzo 1:26 inazungumzia mtu wa wapi? Aliyeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Tumeelewana eh? Mwanzo 2:7 tuliyoisoma. Mnaikumbuka Mwanzo 2:7? Tumetoka kuisoma muda si mrefu. Mungu akasema, Mungu hapo 1 2 3 4, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini? Akampulizia puani pumzi ya mtu akawa nafsi. Kwa hiyo huyu ni mtu wa nje. Mtu wa wapi? Ambaye ni mwili. Kwa hiyo huyu ni Mwanzo 2:7, huyu ni Mwanzo 1:26. Tunaenda sawa hapo. Mungu alipomaliza kumuumba huyu, akataka mtu awe nafsi hai, ilibidi apulize puani. Hebu sema puani. Kwa hiyo akaja kwa huyu hapa, akamchukua yule pale, njoo brother, njoo hapa. Akachukua yule wa ndani, akampuliza puani. Huyu akaisha, hakuonekana tena, akabaki huyu wa nje, na hawa wote kwa pamoja wakawa mtu nafsi hai. Ndio maana ndani ya mwanamke anaweza kuzaliwa mwanaume, anaweza kuzaliwa mwanamke humu humu ndani. Ndio maana nimeleta mwanamke ili uelewe. Kwa hiyo mtu wa ndani jumlisha mtu wa nje, mtu akawa mmoja, nafsi nini? Haya. Kwa hiyo ndani ya huyu mtu mmoja kuna nafsi, kuna uhai, kuna mwili nje, lakini pia kuna roho ndani yake. Imeeleweka? Wangapi wameelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako wewe sasa ulioko sasa, huko ndani yako ndiko kuna nguvu ya kuyashinda maisha. Adui akiiminya hiyo nguvu, unabaki kuwa mtu tu, lakini mambo yako hayaendi. Sasa leo tunataka kufanya restoration, tunakurudisha ili urudi na nguvu zako na uwezo wako. Kwa ukisikia mwana wa Adamu alikuja kuokoa na kukomboa kilichopotea, ni ndani yako wewe mtu uliyekuwa nafsi hai. Una nafsi lakini nafsi yako inatangatanga, mara imeenda Moshi kule Machame, mara imeenda Sumbawanga, mara imeenda kwenye shule ya msingi uliosoma, mara imeenda leo wapi. Nafsi yako haijatulia. Wakati ilipopulizwa ilitakiwa ibaki katika uhai wake kwa mtu. Leo Mungu anatupa neema ya kufanya restoration, urejesho, kukurudishia nguvu yako, kile kilichopotea mpaka kimekufanya wewe hauko sawa sawa. Mwangalie jirani yako usoni, mwangalie, mwambie wewe haukuwa hivi, mwambie matatizo tu. Kama unabisha kaishi Marekani uone. Hello. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe mchukue mtu hapa mpeleke Uingereza au Marekani, alafu mweke tu asiwe na stress yoyote. Achana na hao wanaoishi sasa hivi huko, wengi wengi wao wanapambana kupata vibali vya kuishi nini, wana stress, wana matatizo kweli kweli. Lakini kimwili ukiwacheki hivi hali yao ni nzuri, wanawakawaka. Unagundua matatizo tu ndio yanatufanya sisi wengine, inawezekana sisi weupe kabisa, ni haya matatizo ya huku Tanzania. Tupungiane. Halo. Bwana asifiwe. Halo. Sasa tunafanya restoration, tunarejesha. Kama, nisikilize vizuri, kama Mungu aliweka uhai au nguvu ndani yetu kwa njia ya pumzi ya uhai, maana yake shetani pia anaweza akatumia pumzi ya uhai kuharibu nguvu ndani. Sio kama mmeelewa? Narudia tena. Narudia, nisikilize hivi. Nimesahau kusimama hapa leo. Okay. Bwana asifiwe. Nisikilize. Nisikilize vizuri. Shetani ana jipya duniani. Anatumia milango ile ile ambayo Mungu aliiweka kwa kazi zake Mungu, adui anaitumia kufanya vya kwake. Ndio maana shetani hawezi kufanya kazi mahali pasipokuwa na mtu, na Mungu hawezi kufanya jambo mpaka ampe mtu afanye. Sio kama mnanielewa eh? Sasa katika njia ya uumbaji Mungu alipuliza puani pumzi ya nini? Adui naye anatumia pumzi ya uhai pia kupitisha uharibifu. Watu ambao marashi sio kwamba tu yanakupa mafua, lakini yanaingiza roho ndani yako. Wako watu ambao mkipita huko sokoni, huko kwenye maduka wapi, mnakutana na udi, uvumba, sawa, yale maudi eh? Mkikutana nayo yale, mmevurugwa akili. Kibibilia, sina muda wa kutosha hapa kwa sababu nataka nivuke hapa tuombe. Kibibilia, pumzi ya uhai imebeba akili ya mtu. Yaani akili ya mtu inategemeana na pumzi unayovuta. Yaani ukivuta ndani yake ina push akili ya mtu. Ndio maana mtu, kufa kwa mtu kunaanzia ubongo wake kushindwa kufanya kazi. Na ubongo kushindwa kufanya kazi ni upungufu au kuisha kwa hewa hii unayovuta. Ndio mauti ya mtu inaanziaga hapo. Yaani mtu akifa ndio panaanziaga hapo. Sasa nataka nikwambie kwamba pumzi ya uhai imebeba akili, pumzi ya uhai imebeba mipango ya mtu, pumzi ya uhai imebeba vitu vingi ndani yake. Kwa nyepesi, pumzi ya uhai imebeba nguvu ya kukusaidia kushinda. Kwa hiyo adui akitaka ushindwe atatumia pia pumzi ya nini? Na sisi tukitaka ufunguliwe, tutatumia pia pumzi kutoa vilivyoko ndani, kuingiza uzima kwa upya ndani yako. No restoration. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema neno la Mungu limejaa pumzi, hebu sema pumzi. Neno la Bwana lina pumzi ya nini? Ya uhai. Katika uwepo wa Mungu kama hivi tulioko hapa, unajua hii pumzi tunayovuta hapa ni tofauti na ukitoka nje hapa. Kwa sababu hapa kuna uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Hapa kuna uhai wa Mungu. Kuna uhai wa Mungu hapa ndani. Kwa hiyo tukisema vuta pumzi ingiza ndani, hauvuti pumzi ya kawaida, unavuta hii nguvu iliyotuzunguka katika hekalu la Mungu hapa, inaingia ndani yako. Ndio maana kuna watu hata msipoomba wanakujaga kuponea kanisani, kwa sababu tu wako kwenye uwepo. Uwepo wa Mungu maana yake ni nguvu za Mungu zimetuzunguka hapa, na nguvu za Mungu zinaachilia pumzi ya Mungu. Halo, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiomba ukavuta pumzi ndani ukaitoa nje, ukiingiza ndani, ile pumzi inaenda kufanya restoration huko ndani. Ukitoa nje, kama kuna mauchafu yaliyokaa huko ndani yanatoka, uharibifu uliokaa huko ndani unatoka, maroho yaliyokaa huko ndani yanatoka. Ndio maana ya pumzi. Hello, restoration. Mwambie jirani yako restoration. Mwambie tena restoration. Haleluya, Bwana asifiwe. Wangapi wameelewa ili fundisho hapa? Ukiwa umeelewa leo, una nafasi kubwa sana ya kufunguliwa sana sana, sio kidogo. Sasa nilikuahidi kwamba nitakuonyesha hatua za kimaombi to renew your strength. Sasa andika, tafuta mahali pazuri, andika how to renew your strength, namna ya kurejesha au namna ya kurestore ile pumzi, ile nguvu iliyoko ndani yako, kurejesha. Nikasema ya kwanza ni toba na rehema juu ya sababu zilizopelekea kudhoofika kwa nguvu yako ya kushinda. Toba na rehema juu ya sababu zilizopelekea kudhoofika kwa nguvu yako ya kushinda. Bwana asifiwe. Hatua ya kwanza au ombi la kwanza ni kuomba toba na rehema juu ya sababu zilizopelekea kudhoofika kwa nguvu yako ya kushinda. Si tulikuwa tunaangalia mpaka jana mambo yanayopelekea kuharibika kwa nguvu ya kushinda, si mnakumbuka eh?
Nini kimepelekea mpaka nguvu yako ikapigwa? Kiombee toba, mwambie Mungu arehemu. Niliwafundisha maana ya kuomba toba, niliwafundisha maana ya kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili, kwa imani. Hebu sema kwa imani. Sema tena kwa imani. Yaani haya nayoyazungumza hapa, nisikilize kwanza. Ndio hatua nilizokuwa nakupitisha kwenye maombi juzi na jana. Nilikuwa nakupitisha kwenye maombi, sikuwa tu naomba, nilikuwa naenda kwa hatua. Sema hatua moja tu ndio sikuifanya ya restoration, ndio leo tunaifanya hiyo hatua. Lakini ndio maana nilikuwa nakwambia mara ya kwanza damu ya Yesu, sijui ni ile ilikuwa ina maana. Mimi nimeenda, mwalimu yeyote anafundisha, na pale nilikuwa nafanya kwa vitendo. Leo nakupa ili ufanye mwenyewe utakapokuwa unataka kufanya. Kwa hiyo leo tutapita mule mule, alafu mwisho tunafanya restoration. Imeeleweka? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukishamaliza toba na rehema, ya pili kwa imani, achilia damu ya Yesu ndani ya nafsi yako na moyo. Tumegusa nafsi kwa sehemu kubwa sana. Achilia damu ya Yesu kwa imani. Achilia damu ya Yesu ndani ya moyo wako na ndani ya nafsi yako. Achilia damu ya Yesu kwa imani. Nikisema achilia, maana yake unasema napeleka damu ya Yesu kwenye nafsi yangu, napeleka damu ya Yesu kwenye moyo wangu, napeleka damu ya Yesu kwenye nafsi yangu. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, ita moto wa Roho Mtakatifu. Ita moto wa Roho Mtakatifu. Ita moto wa Roho Mtakatifu. Unasema kabisa, naita moto wa Roho Mtakatifu ndani yangu. Unaupeleka wapi? Napeleka moto wa Roho Mtakatifu kwenye uzito wowote ndani yangu, kwenye nguvu yoyote mbaya ndani yangu. Naita. Hebu sema naita. Sema kwa sauti, naita damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu ndani yangu. Roho Mtakatifu ana moto, na kazi ya huo moto ni kunifanya mimi na wewe kuwa huru. Moto wa Roho Mtakatifu unaenda kuunguza na kuteketeza mateso yaliyoko huko ndani, yale makorokoro yanayozuia nguvu yako ya kushinda. Tumeelewana? Damu ya Yesu kazi yake nilishakueleza ni kuachilia ushindi ndani yako. Damu ya Yesu kazi yake ni kuachilia rehema na neema, lakini ni kunena mema ndani yako. Damu ya Yesu. Moto utaenda kuunguza na kuteketeza mambo mabaya yaliyoko ndani yako. Tunaelewana mpaka hapo? Hatua ya tatu. Hatua ya tatu itakuwa ya ngapi? Safi. Kumbe na wanafunzi wazuri sana. Hatua ya nne, semesha nafsi yako na moyo wako vikubali mabadiliko. Semesha moyo wako na nafsi yako vikubali mabadiliko. Kuna watu mnataka kabisa kubadilika, lakini nafsi zenu zimegoma kubadilika. Bwana asifiwe. Hello. Kuna watu, angalia ile Zaburi ya 77 mstari wa pili, unasema hivi. Zaburi ya 77 mstari wa pili, siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku haukulegea, nafsi yangu ilikataa. Hebu sema ilikataa kufarijika. Umeona eh? Unaweza ukaomba usiku kucha mkesha. Huyu mtu alifanya mkesha usiku kucha, siku ya taabu yangu. Yaani anapitia kwenye mazingira fulani magumu kimaisha, akaamua kwenda kumtafuta Mungu, akaenda kuomba, akanyoosha mkono wake usiku kucha na haukulegea mkono wake. Alikuwa anaomba, Mungu nivushe, Mungu nivushe, lakini nafsi yake ikakataa. Nafsi yako inaweza ikakukatalia hata kama wewe unataka mabadiliko. Kwa hiyo kwenye maombi haya lazima uisemeshe, uiambie ewe nafsi yangu. Nafsi ni kama mtu mwingine unayeongea naye. Ndio maana kwenye Zaburi ya 103 Daudi anasema e nafsi yangu. Si mnakumbuka? Anaiambia e nafsi yangu mhimidi Bwana. Tena anaiambia usisahau.
Maana yake huwa ina tabia ya kusahau. Ni mazungumzo kati ya mtu, roho na nafsi yake. Kwa hiyo jifunze kuisemesha nafsi yako na kuiambia Mungu ananipenda, tutaenda, tutafanya. Umeona hiyo hapo? Anaiambia nafsi yake akusamee maovu yako yote. Anaiambia nafsi yake mhimidi Bwana, usisahau fadhili zake. Kumbe kuna mazungumzo kati ya wewe na nafsi yako. Sasa inapofika mahali pa kufanya restoration, inapofika mahali pa kurejesha nguvu ya ndani, hauna jinsi ya kuikimbia nafsi. Maana utafanya vyote, ukiacha nafsi itakataa. Ikikataa nafsi, hakuna muunganiko kati ya mtu wa ndani na mtu wa nje. Basi maana nafsi inakaaga katikati ya mtu wa ndani na mtu wa nje, kama tulivyowapanga hapo. Kazi yake ni kutafsiri mambo ya rohoni kuyaleta mwilini na mambo ya mwilini kuyaleta rohoni. Ni kufanya hiyo coordination. Ikikwama basi hakuna kinachoendelea. Kwa unatakiwa kuisemesha nafsi yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema, nafsi yangu, jioni ya leo nataka kupona. Sema, nafsi yangu, jioni ya leo nataka kupona. Sema, nafsi yangu, jioni ya leo usinizuie kupona kwangu katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Hatua nyingine ni ya kukemea. Kukemea sasa zile roho. Si mnakumbuka sasa tuliokuwa tunasema kule nyuma yale mambo ambayo yanakuzuia sasa. Kuna roho ya hofu, mashaka, roho ya mauti, mizimu na kila nguvu ya giza iamuru, kemea. Sema niachie, ondoka, achia ndani yangu, semesha. Haya ni maombi unafanya mwenyewe. Navyokufanyia hivi mifano na kukuelezea kwa mifano, maana yangu utakapokuja kukaa wewe mwenyewe kuomba, uwe unafanya hichi ninachokuambia. Mimi desturi yangu nikifundisha darasa, nataka baada ya hiyo semina kila mtu aweze kufanya kitu kutoka kwenye hilo somo. Ndio maana nakupa somo, nakupa na njia zote za kufanya. Somo la kurudisha nguvu yako ya kushinda sio kitu chepesi. Lazima ujifunze kufanya haya mambo mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana watu wa Mungu? Ndio maana umeona juzi jana nilikuwa tunakemea, tunasemesha, achia, niachie. Maana yake pale tulikuwa tunaamuru. Alafu hatua ya mwisho sasa ya leo tutakayoifanya sana ni ya kufanya restoration sasa. Ni hatua ya kuvuta pumzi. Si nimewafundisha? Puani, mdomoni, pumzi ya uhai. Iingie pumzi yenye nguvu za Mungu ikachanganyikane na ile pumzi iliyoko huko ndani ambayo adui amezuia vitu. Vikikutana huko ndani, Kiswahili cha leo anasema vinaumana, Vinaumana. Sikumbuka huko ndani umeshatanguliza moto wa Roho Mtakatifu. Umekumbuka? Si unakumbuka umeshapeleka moto wa Roho Mtakatifu? Ukishapeleka moto wa Roho Mtakatifu, maana yake huko ndani kunawaka moto, kunawaka moto. Unaposema maana yake hakuna kitakachokaa huko ndani. Kwa hiyo leo kuna watu wengi tutatapika hata kama hatujazoea kutapika. Na usizuie na kitambaa chako. Kuna wengine wakianza kutapika wanakimbia nje. Sasa ukikimbia nje unapishana na gari ya mshahara. Nimeshakwambia nguvu iko humu ndani. Ukienda nje unamsaidia shetani kubaki na shida yako. Wengine wanazuia, mtu eti anataka kutapika anazuia. Mwingine kitenge. Jana niliona mtu hapa kashikilia kitenge kwenye kutapika, kashikilia kitenge. Ukizuia kinachotakiwa kutoka ndani yako, unampa msaada shetani. Yaani unamsaidia kwamba kisitoke, viendelee kubaki humo ndani. Kama una shida ndani, ndio maana unasikiaga kutapika. Hakuna mtu hapa tunamtia kichefuchefu atapike. Huwa vinatokeaga unatapika. Kwa hiyo ukiona hivyo, Mungu anakusaidia. Usiogope wanadamu wakakuona. Bora leo wakuone umetapika, kesho wakuone una nguvu, kuliko leo wakakuona unajifanya unaomba sana, kesho bado maisha ni yale yale. Usionage aibu. Mimi nikiendaga kwenye maombi, kuna wakati naendaga kwenye semina na mimi nakaaga kando, Sitakaje hata mambo ya utumishi huku mbele mbele. Nakaa kule muda wa maombi na jambo langu na Mungu. Saa ya kutapika nitatapika. Saa ya kufunguliwa nitafunguliwa. Kwani shida iko wapi? Wewe ukinisema shauri yako, ninayepona ni mimi, unayepata matatizo ni wewe. Wangapi wananielewa? Bwana asifiwe. Inapofika mahali pa Mungu kuingilia kati maisha yako, ondoa ubosi, uzee wa kanisa, ondoa sijui wewe ni kiongozi kwenye kwaya, sijui wewe ni mdada mzuri sana unaonekana, achana na hiyo habari. Saa ya kutapika garagaze upone. Kuna watu mnaletaga ustaarabu kwenye maombi. Unamkuta mtu kabisa, nguvu za Mungu zimemshikilia, anataka kuanguka. Yaani kakita miguu ili asiende chini. Unatakiwa kama ni muda wa kufunguliwa, jiachie Mungu akufungue. Hakuna kitu Mungu anapenda kama ameruhusu nguvu zake alafu ukazipokea ili ufunguliwe. Kwa sababu hakuna mtu atakuwa anakupulizia mdomoni au kwenye pua zako. Ni wewe mwenyewe unavuta pumzi na inakutana na nguvu ya Mungu hapa, unafunguliwa. Na kuambia hii process, kuna watu mapombe ya miaka yanatoka. Kuna watu vyakula mlikulaga ya miaka huko kwenye ndoto, vyakula ulikula kwenye ndoto hata ukumbuki kama uliwahi kuota. Wengine kuna vyakula mlilishwa vikavuruga nguvu yako ya huko ndani, nguvu ya kushinda. Hii process inaenda kuchafua, kuharibu hivyo vitu vyote huko ndani na vinatoka. Ni uchafu, lazima utoke. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari kutapika? Okay. Haya, shauri yako. Sisi tunakuacha, tunakuongoza. Leo hakuna mambo ya kushikana. Mambo yote huko huko. Kila mtu na ya kwake. Ukisikia kutapika kimbia hapa mbele upate nafasi. Hata wale wenzangu na mimi mnaokimbilia kanga, achane na kanga. Na nyinyi mnatakiwa kutapika. Sawa? Hakuna mtu wa kumgusa, kila mtu atahudumiwa na Mungu. Mko tayari? Haya, simama. Weka vitu vyako pembeni. Weka vitu vyako pembeni, tuanze kuingia kwenye maombi. Restoration. Hebu sema restoration. Hebu sema urejesho. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo natamani e Bwana ile neema ya kufunguliwa, ile neema ya kuondoa uchafu wa ndani ili nje kuwe salama na ndani pia kuwe salama. Natamani e Bwana. Sema natamani e Bwana. Sema kwa sauti, natamani. Sema natamani. Sema nataka jioni ya leo nifunguliwe. Sema Bwana Yesu, kama yule mwanamke aliyesema nikigusa pindo lake, sema nikigusa pindo lake nitapona. Na mimi jioni ya leo nikianza kuomba, uchafu wowote, zuio lolote ndani yangu vitaniachilia, nitakuwa huru, nitakuwa salama, nitakuwa safi. Nguvu yangu iliyopotea itarejea. Sema Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ulikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. E Bwana Yesu, sema kwa sauti, sema kwa sauti. E Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ulikuja kuokoa na kufungua na kutafuta kilichopotea. E Bwana Yesu, ndani yangu ile nguvu ya kushinda imepotea. Bwana Yesu, ninakuomba nirejeshe nguvu yangu iliyopotea kwa damu ya Yesu. Weka mkono wako hapo kwenye tumbo lako, afu mwingine nyanyua juu, funika macho yako. Tunaimba tu wenyewe na kinanda tu, watu wengine wote tunaimba we, kila mtu ataimba mwenyewe na kinanda tu, sawa? Damu ya Yesu inanena mema. Imba kwa kumaanisha kutoka ndani yako kwa dakika mbili tu hapa, alafu tutaanza, nitakuelekeza maombi hapa.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Kalvari inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yako Bwana inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yenye uhai inanena mema. Damu yenye nguvu inanena mema. Sema inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Sema yaweza pambana. Yaweza pambana. Hakikisha unaimba kwa kumaanisha. Nimeona watu wengine ndo wanaingia saa hizi, semina ni saa 12, saa hizi ndo tunamalizia, tunaingia kwenye maombi. Kwa hiyo na nyinyi mlioingia saa hizi, jiunganisheni kwenye huu upako, msishangae. Imbeni na nyinyi ili angalau mpate hiki kitu cha mwisho mwisho. Ndio tunamaliza hivi sasa, tunaingia kwenye maombi. Kwa hiyo kama umeingia sasa, usianze kupata shida kwamba ndio anaanza au vipi. Ndio tunaingia kwenye maombi, yaani ndio tunamalizia. Kwa hiyo tafadhali imba pamoja nasi, jiunganishe kwenye huo upako. Na tunapoendelea kuimba hivi, wengine utakuwa unasikia kupiga miayo. Kupiga miayo katikati ya maombi ni alama ya mizimu na maroho ya giza yaliyoko ndani yako. Ni zuio. Ni zuio, yani unazuiliwa. Kwa hiyo unapopiga miayo ni vizuri kwa sababu wamejidhihirisha mapema. Kwa hiyo unapopiga miayo wewe endelea, endelea tu. Endelea kuimba, endelea kuimba, na muda wa maombi endelea kuomba mpaka vitoke vilivyokaa huko ndani. Sema inanena mema. Imba kwa sauti, inanena mema kwa sauti kabisa. Inanena. Oh, inanikomboa. Damu ya Yesu inani. Sema yaweza pambana. Oh, yaweza pambana. Usiachilie tumbo lako, nyanyua mkono juu. Inanena mema. Oh, damu inanena. Sema inanifungua. Damu inanifungua. Damu inanifungua. Ukiwa umeshika tumbo lako, sema damu ya Yesu inanikomboa. Kwa sauti kabisa. Damu ya Yesu inanikomboa. Damu yako Yesu inaninunua. Damu ya Yesu inaninunua.
Damu yako Yesu inanifungua. Maanisha, maanisha unachosema. Yesu inanifungua. Oh, inanifungua. Ndio, ndio. Maanisha, maanisha tu. Usishangae watu. Oh, inanifungua. Imba, funika macho yako. Jiangalie mwenyewe moyoni. Usiangalie wa kushoto wala wa kulia. Unaposema inanifungua, ione ikikufungua, ione ikikufungua. Sema inanifungua. Ndio, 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 ndio. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Sema inanikomboa. Ndio, ndio, imba kwa sauti. Maanisha, maanisha, ndio. Inanikomboa. Sema Bwana Yesu, ninakuamini. Ninaiamini damu yako inayoweza kupambana. Ninaiamini damu yako inayoweza kunikomboa. Ninaiamini damu yako inayoweza kunitoa kwenye maangamizo ya hali yangu ya ndani. Ninaiamini damu yako ina uwezo wa kuniponya. Ninaiamini damu yako ina uwezo wa kunitoa kwenye mateso. Ninaiamini damu yako ina uwezo wa kupambana na nguvu za giza na uchawi na ushirikina na mateso na mizimu. Sema damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ndio. Sogea hapa mbele kama umeanza kutapika. Ndio, sogea hapa kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Ndio, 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 ndio. Ita hiyo damu ya rehema, ita hiyo damu ya Yesu, ndio. Ita hiyo damu ya rehema, ndio. Ita hiyo damu ya Yesu, ndio. Ita kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii, ndio. Kwa bidii, kwa bidii, ndio. Harakisha, harakisha, kwa bidii, ndio. Ite, ite, ndio. Ipeleke, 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 ndio. Ipeleke hiyo damu, ndio. Ipeleke hiyo damu, ndio. Ipeleke hiyo damu, ndio. Inaenda, inaenda, inaenda kila mahali, ndio. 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 Tulia. Ndio. Sikiliza uko ndani. Wako walioanza kusikia kutapika. Wako walioanza kusikia kutoa. Kuna vitu vinatoka, usizuie. Usizuie. Kama unasikia kutapika, sogea hapa mbele. Kuna neema ya kukanyaga hapa. Ukikanyaga tu hapa vitachomoka. Unakimbia mwenyewe mbele, usisubiri uje ushikwe. Usisubiri uje ushikwe huko. Usiachilie tumbo lako. Shikilia tu tumbo lako. Shikilia tumbo lako. Shikilia tumbo lako. Wako watu mmejiminyaminya huko kwenye mabenchi. Toka huko kwenye mabenchi, njoo huku mbele upate msaada. Wengine mmejiminyaminya huko na mnaelewa hali mlizonazo. Mmeshaanza kusikia vitu huko ndani, ndio. Usijiminye huko, usijizuie. Usijizuie, hakuna atakaye kuja kwenye benchi kukugusa. Usipopata msaada mwenyewe ni wewe. Sema Bwana Yesu. Mpaka mlioko kwenye redio, mpaka mlioko kwenye redio, shika matumbo yenu. Shika matumbo yenu mlioko kwenye redio. Na nyie mlioko hapa, shika tumbo lako. Inama namna hii kama mimi nilivyoinama hapa. Sema Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Saa hii napeleka damu yako ndani yangu. Saa hii damu ya Yesu kwenye nafsi yangu, kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Naipeleka hiyo damu, naipeleka Hiyo damu saa hii, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ndio, damu ya Yesu, ndio, damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu, ndio. Endelea, endelea, endelea. Pika, pika, pika hiyo damu ndani yako, ndio. Pika hiyo damu ndani yako, ndio. Ukisikia tu kutapika, kimbilia hapa mbele. Ukisikia kutapika, kimbilia hapa mbele, ndio. Endelea kuipika, endelea kuipika, endelea kuiita, endelea kuiita, endelea kuita, endelea kuiita, endelea kuita. Ndio, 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 ndio. Kuna neema ipo, kuna neema ipo, kuna neema ya uponyaji ipo, ndio. Kuna nguvu ya kufunguliwa, nguvu ya kufunguliwa ipo. Iite hiyo damu, ndio. Iite hiyo damu ya rehema, iite hiyo damu ya neema, iite damu ya msamaha, damu inayosamehe, damu inayoshughulika na mizimu ya kwenu, na ndoto mbaya, na maagano ya kuzimu, maagano ya kuzimu, maagano ya kuzimu, maagano ya kuzimu, ndio. Yes. Usishangae watu wengine, ni wewe peke yako. Usiangalie watu wengine, fanya wewe kama wewe, pambana wewe kama wewe. Itie damu ya rehema, itie damu ya rehema, itie damu ya rehema, itie hiyo damu, ndio, itie hiyo damu juu ya maagano ya kwenu, juu ya maagano ya kutokufanikiwa, maagano ya kupigika, maagano ya ufukara, maagano ya magonjwa ya kurithi, maagano ya kutokuolewa, maagano ya kutokuoa, maagano ya kutokuzaa. Itie hiyo damu, itie hiyo damu. Ukisikia kutapika, sogea mbele. Usitapikie kwenye mabenchi, sogea huku. We kijana, sogea huku, ndio. Kwa damu ya rehema, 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 ndio. Kwa damu ya rehema. Usimuonee mtu aibu. Kama unasikia kutapika, sogea penye nafasi, uachilie hayo mateso ili yatoke. Endelea kuitia maagano, magonjwa ya kurithi, ufukara wa kurithi, matambiko, miungu iliyokaa ndani yako. Hiyo damu ya rehema inapita, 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 hiyo damu ya rehema inapita. Jesus, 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 Jesus. Usiachilie tumbo lako. Sema haya maneno. Sema, ninaitia damu ya Yesu juu ya maagano ya familia, maagano yote ya kutokufanikiwa, maagano ya mauti, maagano yoyote ya roho za ufukara. Saa hii ninaitia damu ya Yesu juu ya hayo maagano. Naitia damu ya Yesu juu ya maagano. Naitia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Maagano upande wa babu, upande wa baba, upande wa bibi, naitia damu ya Yesu. Usiachie tumbo lako. Sema, napeleka damu ya Yesu. Sema kwa sauti, napeleka damu ya Yesu nyuma ya nafsi yangu, kwenye zile roho zinazoendesha nafsi yangu, kwenye zile roho zinazoendesha nafsi yangu, roho ya hasira, roho ya uchungu, maumivu ya ndani, roho yoyote ya hasira, ya uchungu, ya mateso, saa hii naitia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema kwa sauti, damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Karabosaka rikapasaya mandarabasayabosika rakoposakaria mandaraba. Sema, ninaitia damu ya Yesu juu ya ndoto nilizowahi kuota, hata ambazo sizikumbuki, ninaziitia damu ya Yesu. Ndoto zote, sema ndoto zote nilizowahi kuota zikaharibu Hali yangu ya ndani saa hii naitia damu ya Yesu. Usiachilie tu. Inama kama mimi hivi. Sema, Roho Mtakatifu, wewe una moto wa kutosha. Saa hii naita moto kwenye mdomo wangu, kwenye koo langu, kwenye kifua changu, kwenye tumbo langu. Saa hii naita moto. Yaani ukiita huo moto, sikiliza kweli moto. Sema naita moto. Usishangae shangae, nimekwambia shika tumbo lako, funika macho. Ukiita moto usikilizie huo moto ndani yako. Sema, Roho Mtakatifu, wewe ni moto ulao, na ninajua ya kwamba ndani yangu inawezekana kuna maroho yaliyoshikilia huku ndani yangu. Mimi sijui yaliingia lini, lakini najiona nguvu yangu imeisha. Saa hii naita moto. Sema naita moto. Sema naita moto. Sema tena moto. Ndio, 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 ndio. Unapoita moto unaingia huo moto. Ukiita moto, ukiita moto, ukiita moto, huo moto unapita. Unapita kwenye kinywa chako, unapita, unaenda kwenye koo lako. Moto sio moto mwingine, ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto wa Bwana. Ni moto, ni moto ndio, ni moto ndio. Ita moto, ita moto. Kwenye kinywa chako ita moto. Kwenye kinywa chako tamka moto. Tamka tu moto utapita. Unaanzia kwenye kinywa chako, unaenda ndani yako, unaenda kwenye koo, unaenda kwenye tumbo, unaenda kwenye vile vyakula ambavyo umewahi kulishwa na kula, unaenda kwenye yale maroho, yale mapumzi uliovuta, yale maharufu uliovuta, maharufu ya kwenye misitu, kwenye ziwa, maharufu uliovuta, uliovuta sokoni, uliovuta huko dukani. Saa hii moto unapita, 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 moto ulao unapita, ndio moto wa Roho Mtakatifu unapita, moto wa Roho Mtakatifu unapita, moto wa Roho Mtakatifu unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, kwa moto ulao. Yes. Sikia, saa nzuri imefika. Kaa mahali pazuri pa kutoa. Sawa eh? Damu ya Yesu imefika, moto umefika. Sasa huko ndani vimeshachanganyikana, tunataka vitoke. Kaa mahali pazuri. Vitatoka tu. Mama usirudi. Kaa, sogea hapo ili usije ukasumbua baadaye. Najua utarudi tena tu hapa. Sasa baki hapa hapa. Vimeshachanganyika huko ndani. Moto wa Roho Mtakatifu na damu. Moto wa Roho Mtakatifu na damu vimeshachanganyika huko ndani. Waliofanya na kusema kwa kumaanisha, huko ndani tayari moto umewaka. Tayari moto umewaka huko ndani. Tayari moto umewaka huko ndani. Tayari ndio. Tayari moto umewaka ndio. Tayari moto umewaka ndani ndio. Weka mkono kwenye tumbo namna hii. Inama hivi. Kama umevaa barakoa toa, kwa sababu barakoa itakuzuia kutapika. Inama hivi. Nikihesabu mpaka 3 utavuta hewa nje na utaona vitamwagika tu kutoka ndani yako. Hiyo hewa usivutie mdomoni, vutia ndani. Na hesabu mpaka 3 utavuta kabisa. 1, 2, 3, vuta. Usiegemee benchi. Weka mkono kwenye tumbo, inama kama unayetaka kutoa. Na ukiona vinaanza kutoka huko nyuma, kimbia. Kimbia, kaa sehemu yenye nafasi. Huku mbele kumeshaja, kwa hiyo kaa sehemu yenye nafasi ili utoe. Ukijihangaisha na mambo mengine hautapata msaada. Usiponisikiliza hakuna atakaye kuja kukushika. Nimeshakwambia ni maelekezo, fuata maelekezo. Shika tumbo, inama. Inama, shika tumbo, inama. Inama, wewe unaweza kuinama. Acha usanii wa kukomaza mgongo. Inama, weka mkono tumboni. Sema saa hii Yale mateso ninayatapika. Sema ninayatoa. Ninayatapika. Sema ninayatapika. Sema ninayatoa. 1, 2, 3, vuta. Tena. Tena kwa nguvu. Tena. Endelea, endelea tukuvuta, ndio. Ndio. Vinatoka, vinatoka, ndio. Saa hii moto, moto, ndio. Wewe binti usikimbie, usiende nje, ndio vinatoka, vinaisha, vinaisha, mpaka huko kwenye redio vinatoka, mpaka huko kwenye redio vinatoka. Saa imefika, vinachomoka, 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 vinaachia, ndio, vinaachia, ndio, vinaachia, ndio, vinaachia, ndio, vinaachia kwa damu ya Yesu, ndio. Endelea, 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 endelea. Viachie, viachie, ndio, viachie, ndio. Ule moto uliovuta saa hii unapitisha, ndio. Restoration, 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 ndio, restoration, ndio, restoration, ndio. Hewa unayovuta ni pumzi ya Mungu mwenyewe, ni ile pumzi ya Mungu inayopatikana nyuma ya neno lake. Popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, kwenye redio uko Ukerewe, uko Chato, hapa Mwanza, Kahama, maeneo mengine, na walioko hapa, fire, fire, ndio. Viachie, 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 ndio. Usikubali kutoka hapa kabla hujapona, ndio. Viachie, ndio. Yes, safi, safi. Walionielewa wanapona, walionielewa wanapona sasa hivi. Walionielewa nguvu zao zinarudi saa hii. Walionielewa saa hii wanatoa mateso yaliyoko ndani yao. Wanaoshangaa utabaki kushangaa hivyo hivyo. Ambao wako tayari wanapona saa hii. Acha moto wa Roho Mtakatifu upite na kwenda kukusaidia. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Fire, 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 fire. Unapona, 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 unapona. Frey, kamera hiyo. Ndio, unapona. Unapona, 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 unapona saa hii. Usiachilie tumbo lako. Shika tumbo lako. Sema, enyi mizimu, nimechoka kuperekeshwa na maisha yenu. Sema, enyi maroho ya giza, enyi mizimu, enyi maroho ya kuzimu, saa hii achia nafsi yangu, achia moyo wangu, achia ndani yangu. Saa hii nawatapika kwa moto, kwa moto. Ayavuta. Ndio. Tena vuta, maanisha kutokea tumboni, kutokea tumboni, kutokea tumboni. Vuta hiyo hewa mpaka vitoke, mpaka vitoke, ndio. Wewe mama, acha kulegea, fanya kwa bidii, ndio. Wewe binti, fanya kwa bidii mpaka vitoke, ndio. Maroho ya kuachia, ndio. Mizimu ya kwenu ikuachie, ndio. Maroho ya giza ikuachie, ndio. Mapombe ya familia kwenye miungu mingine, maroho ya familia, maroho ya familia yaachie. Wewe umekaa kwenye benchi, wenzio wanaomba. Simama upate msaada. Ndio, ndio, ndio. Endelea, endelea, ndio, ndio. Nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kutusaidia. Nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kutusaidia. Nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kutusaidia. Fire of the Holy Spirit. Nguvu ya Mungu iliyoko kwenye hili eneo ipite ndani yako sahi, ipite ndani yako sahi. Inama, usikae kwenye benchi. Inama, kaa sehemu ya kutoa. Hawezi kutoa kama hujajiandaa kutoa. Hawezi kutoa kama hujajiandaa kutoa. Kaa mahali pazuri, usisimame kwenye benchi kama hapo. Kaa mahali pazuri, toa. Jesus. Ndio. Mizimu, mizimu, mizimu. Piga kelele, mwachilie. Mizimu, piga kelele, mwachilie.
Achia huyo mama haraka, achia huyo tumbo, ndio, achia tumbo lake, achia huo uvimbe, achia hilo tumbo, achia hicho kifua, achia hiyo roho, achia, toka, achia. Nyie mliokaa kwenye mabenchi, amkeni kwenye mabenchi. Nimewaambia inama upone, inama upone. Nina jukumu la kufanya kazi Mungu alionituma ya kuhakikisha kila mtu anapona. Sitaki watu ambao ni walegevu. Hatutakiwi kuifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Mungu amesharuhusu saizi upone, ufunguliwe. Ndio. Ndio. Hapo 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 hapo, inama, vuta pumzi ndani. Hapo hapo ulipo. Hapo hapo, ndio. Ndio. Vitoke. Viachie. Vitoke. Viachie. Vitoke. Viachie. Hapo hapo inama, vitoke. Maroho ya giza, miungu, maroho ya giza, miungu, maroho ya kuzimu, chomoka, achia huyo binti, ndio. Maroho ya kutokuolewa yanayoleta kisirani, yanayoleta hasira, yanayoleta uchungu, yanayoleta roho chafu, haya yanayoleta majibu mabaya, yaachie, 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 yaachie kwa damu ya Yesu. Ndio. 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 Kule. Ndio, ndio. Kwa damu ya Yesu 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 ndio. Viachie. Viachie. Dada, unaenda nje rafiki yangu, usiende nje, hutapona. Msaada wako uko hapa hapa ndani, usiende nje. Ukienda nje unaongeza nguvu ya kushindwa badala ya kushinda. Hapa hapa ndio sehemu ya msaada wako. Weka mkono kwenye tumbo. Kama umekaa simama. Kama umeinama simama. Weka mkono kwenye tumbo lako kama mimi nilivyosimama hivi. Weka mkono hapa kwenye tumbo. Sema leo sitaacha mateso ndani yangu. Sema kwa kumaanisha leo sitaacha huu uvivu, huu uchovu usioeleweka, haya mateso yasiyoeleweka, sitaacha yaendelee kunitesa. Leo hii vitaniachia, ama zao ama za kwangu. Ninaita tena ule moto wa Roho Mtakatifu, ninauita saa hii ndani yangu, saa hii ninauita saa hii ule moto wa Roho Mtakatifu, ninauita saa hii ndani yangu. Uite, uvute huo moto, fanya ita nani, vuta nani, vuta nani huo moto, vuta nani huo moto, vuta nani huo moto, vuta nani huo moto, vuta nani huo moto. Ingia kama unaingia, usikae kwenye mlango. Vuta nani? Vuta tu, vuta huo moto ndio. Vuta huo moto ndio. Kadri unavyovuta ndivyo unavyofunguliwa. Kadri unavyovuta huo moto, ni moto wa Roho Mtakatifu. Hakuna aliyewasha moto hapa. Ni moto wa Roho Mtakatifu. Mpaka kwenye redio ni moto, ni moto wa Roho Mtakatifu ndio. Vuta, vuta tu ndani ndio. Unavyouvuta kuna vitu vinatoka. Utaanza kusikia kama kukohoa, wengine wanatapika ndio. Vinaachia, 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 vinaachia ndio, vinaachia kwa moto ndio, kwa moto ulao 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 ndio. Moto, moto upite ndio, moto upite ndio, moto upite ndio, moto upite ndio, moto upite ndio. Sema saa hii ule moto uliopita ndani yangu saa hii ninauelekeza ukateketeze mateso yote yaliyoko ndani yangu. Saa hii ule moto upite sasa kwenye maroho ya giza, maroho ya kuzimu yaliyokaa ndani yangu, ukateketeze saa hii. Na saa hii ninawatoa, saa hii Na watoa tena. Aya, weka mkono tumboni, inama namna hii, na hesabu mpaka tatu, unavuta. 1 2 3, twende. Toa. Toa, ndio vitoke. Viachie, ndio. Viachie, ndio. Inama kidogo vitoke. Inama kidogo vitoke, usipate shida kutapika. Inama, ndio vitoke. Viachie, ndio, viachie, ndio, viachie, ndio, viachie, ndio, viachie, ndio, viachie, ndio, viachie, viachie, ndio. Ndio, ndio, viachie. Viachie, ndio, viachie, ndio. Viachie, ndio, viachie, ndio. Viachilie, vinatoka, vinatoka hivyo, hivyo vinatoka, ndio. Hayo yanatoka, ndio. Hayo yanatoka, ndio. Hayo yanatoka, ndio. Yanatoka, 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 yanaachia, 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 yanaachia. Wewe Freya uoni? Ndio, yanaachia kwa damu ya Yesu, ndio. Yanaachia kwa damu ya Yesu, ndio. Yanaachia kwa damu ya Yesu, ndio. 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 Usijizuie. Kuna yule dada pale amejizuia na kanga. Usijizuie na kanga, unawasaidia. Ukijizuia na kanga unawasaidia. Inama utoe chini vimwagike. Vimwagike. Wewe dada, sogea hapo, sogea hapo kwenye ukumbi hapo. Hapo kwenye njia ya kuingilia hapo. Sogea hapo. Wewe hapo uliokuwa umeshika kanga, wewe sogea hapo. Wewe nazungumza na wewe, sio mwingine. Sogea hapo kwenye ukumbi. Aya, inama, shika tumbo lako. Inama, shika tumbo lako. Inama, shika tumbo lako. Aya, vuta hewa ndani na nje. Inama. Aya, vuta. Vuta, toa. Toa, ndio. Tayari. Tayari, ndio. Moto unapita, ndio. Moto unapita, ndio. Vinaachia. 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 Vinaachia kwa moto lao, ndio. Ndio, ndio. Mpaka kule nyuma, mpaka kwenye benchi la mwisho, mpaka nje kule, mpaka kwenye benchi la mwisho. Moto upite, ndio. Moto upite, ndio. Moto upite, ndio. Moto upite, ndio. Fire, achia. Yes. Ndio. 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 Hakuna kitakachobaki hapo ndani. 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 Ndio. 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 Viachie kwenye kolo. Ndio, pita, ndio. Ndio, moto upite hapo. Hapo kwenye kolo. Moto upite, ndio. Moto upite kwenye hiyo korido, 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 ndio. Fire, achia. Fire, achia. Kwa damu ya Yesu, ndio. Lazima viishi. Haya, tunamaliza kwa mara ya mwisho. Weka mkono kwenye tumbo lako. Simama kama mimi nilivyosimama tu. Nimekuambia ukizuia utakuwa unamsaidia shetani. Usizuie. Simama kama mimi. Sema, Bwana Yesu, nguvu yako na neema yako ni kubwa mno. Siku ya tatu Ulifufuka. Saa hii ile mauti iliyokaa ndani yangu inayoua vitu kwenye maisha yangu, sema ewe mauti, kuwapi kushinda kwako? Ewe mauti, uwapi uchungu wako? Ewe mauti, kuwapi kuharibu kwako? Saa hii mauti, achia ndani yangu. Saa hii mauti, achia ndani yangu kwa damu ya Yesu. Achia ndani yangu kwa damu ya Yesu. Achia. Ayavuta hewa, inama kama mimi. 1, 2, 3, vuta mauti itoke. Mauti, mauti, mauti. Haya, achia huyo binti, achia huyo mama, achia huyo kijana, achia huyo kijana hapa ndio. Achia wewe mauti, achia huyo mtu, achia, achia haraka, haraka, achia ndio. Mauti kwenye tumbo la uzazi, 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 mauti kwenye kifua, mauti kwenye kifua, magonjwa na mateso, fire. In Jesus name. Naomba uchukue sadaka yako. Naomba mnavyorudi nendeni taratibu, kuna matapishi kila mahali, usije ukakanyaga matapishi. Walioko kwenye redio tuliwapa namba ya simu ambayo ni 0764 46 46 06, 0764 46 46 06. Walioko kwenye redio kama wanatusikiliza mahali popote, tunajiandaa kwa ajili ya sadaka. Ni muhimu ukatoa sadaka. Kama hauna bahasha, nyoosha mkono mahali ulipo, na kama wahudumu kuna bahasha, mnaweza mkatusaidia kuwapa watu bahasha, lakini muwe makini, msikanyage matapishi huko katikati. Hii ndio kazi ambayo tumeifanya ya restoration, ndio hii. Kila mahali matapishi huko wapi na hapa mbele, ndio inavyotakiwa. Haya ni maroho yamekaa ndani ya watu. Usipopambana yakatoka haya, yataendelea kukutesa. Mmenielewa watu wa Mungu? Ndio maana tumepambana kwa neema ya Mungu katika damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu tunapona. Hakikisha unatoa sadaka yako. Hakikisha unatoa. Kama una hela kwenye simu, unaweza ukatoa kwenye namba ile pale, pia tutaiona. Taandika na message kwamba hiyo ni sadaka yangu ya leo ya restoration. Na walioko kwenye redio pia, narudia tena ni 0764 46 46 06, ile nilitaja mwanzo. Hakikisha unatoa sadaka yako. Naomba nirudie mambo matatu ya muhimu, mnisikilize. Halo. Nasema halo. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza muhimu, kesho siku ya 9 ya semina tunateremkia mwisho, wiki ya mwisho. Nilikwambia haya mambo utakuja kuyakumbuka na utakuja kuyatamani siku moja semina ikiisha. Na kuomba sana usikose hii neema. Sawa eh? Kesho ni siku ya kazi saa 12 kamili. Leo tumeanza mapema tangu saa 11 na watu wanaimba na kuomba hapa, na wengine mmeona mmechelewa, mmekuta hata neno hamjakuta, mmekuta tunaomba. Kwa hiyo ukichelewa sisi tutaendelea, kwa sababu wenzetu wa redio pia tunahitaji kwenda nao kwa muda wa kutosha. Angalia hapo kuna hiyo damu, usije ukakanyaga. Hiyo sijui ni damu hiyo. Na hakikisha kesho ni saa 11:30 tunaanza. 12, 12 dakika 15 mhubiri anasimama, tunaendelea. Ukichelewa utakuta tunamaliza. Ni wiki ya mwisho, tunamchaka mchaka. Sawa? Nakuja kufungua maeneo ambayo adui amefunga kwa muda mrefu. Lakini pia nilikwambia kesho anza rasmi ratiba ya kuja asubuhi. Wangapi wamesikia hilo tangazo? Kuja saa ngapi? Usiache, usikimbilie biashara na kazi kabla hujaanza na Mungu.
Tunaanza rasmi Morning Glory kesho kwa nguvu kubwa, na tuna maombi maalum kama nilivyokuambia mwanzoni. Bwana asifiwe. Na jambo la mwisho la muhimu, wale ambao wanaona tuendelee kurusha kwenye redio ili watu wengi wapone, ni kazi ya kuhubiri Injili. Muone huyu mama anayepita hapa mbele, umpe hiyo sadaka yako. Tutapata sadaka, tutalipa redio, tutaendelea kuhubiri Injili. Tafadhali sana fanya hicho kitu na usiache, kwa sababu ni kazi utakayokuwa umepanda na umemjengea Mungu madhabahu, na Mungu hata kusahau katika hiyo sadaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Kwa hiyo mchungaji anakuja kutamka baraka kwetu. Kishaombea hizo sadaka, tatamka baraka, halafu tutapata nafasi ya kwenda tukiwa na nguvu mpya. Wangapi wanasikia wepesi? Ukiona bado havijakaa sawa, ukirudi nyumbani usiku rudia tena. Ingia kwenye YouTube utaona jinsi maelekezo yanavyoendelea. Kama uliandika, fuata zile process, rudia tena. Fanya mwenyewe na utaona utapona kabisa kabisa. Na humu ndani naona nguvu ya kutosha imesharudi kwa watu kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tutaombea hizo sadaka na tutaendelea tena kwa ajili ya siku ya kesho asubuhi saa 11:30 tunamaliza saa 1 kasoro dakika 20. Unawahi kabisa kazini kwako. Kama una duka, kafungue duka saa 11, mwache kijana, njoo mtafute Mungu wako, alafu ukimaliza utaenda kuendelea na biashara. Kwa sababu kuna wenzao wameamka saa 9, saa 10 wameshaenda kumtafuta Mungu wao kabla ya wewe hujafika kwenye hiyo ofisi. Vile vile maofisi ya kuajiriwa. Nawaambia hiki kitu, Mungu awasaidie muone ni jambo la muhimu sana kuja asubuhi. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame. Tahadhari muhimu, utakapokuwa unatembea angalia chini. Angalia wapi? Maana huko kwenye mabenchi kuna matapishi, hapa kuna matapishi. Hakuna mahali pa usalama. Wewe angalia tu chini, utapata mahali pa kupita, sawa eh? Na nawaomba, mchungaji huwa anaelekeza siku zote hapa. Leo naingilia kati ya hayo maelekezo. Kuna kikapu cha sadaka huku, leo hamna huku. Kuna kikapu cha sadaka huku, kuna kikapu cha sadaka hapa, kingine kiko kule. Utaratibu mzuri, sadaka ni ibada kama ibada nyingine, ina heshima yake. Usigombane kuja kutoa sadaka. Kwa hiyo tusije kwa kurundikana. Akishatoa baraka mchungaji, tunakaa. Tunaanza mtu wa mwisho mmoja mmoja, unatoa sadaka, unakanyaga vizuri, unapita, unatoka. Tusitoke kwa makundi. Tukitoka kwa makundi tutakanyaga. Haya sio matapishi ya kawaida, yamebeba maroho. Usitaki kukanyaga hayo maroho. Mmenielewa? Nyanyua sadaka yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kutuponya na kutufanya kuwa huru. Maana ulikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Lakini umesema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Na huu ndio uhuru tulioupokea siku ya leo. Na sasa tumekubebea sadaka hizi kama ahadi na agano letu mbele yako juu ya restoration na kurejeshwa kwa nguvu kwa upya ndani yetu. Ninawaombea watu hawa ambao wamekuwa waaminifu kuijia madhabahu yako tena leo. Mungu wakumbuke, wawezeshe tena na siku ya kesho, uwajaze nguvu zako wakakutumikia tena vyema. Wape nguvu ya kuja asubuhi, wape nguvu ya kuja jioni mapema, tuweze kushirikiana na kufanya kwa pamoja. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Narudia tena, mchungaji akishagawa baraka tunakaa. Tunatoka mmoja mmoja. Watu wa deki mtulie tu kwanza, kwa sababu mtavurugana na wanaotembea. Watadeki tukishamaliza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujatoa baraka, niwape habari njema. Jana tuliomba kwa ajili ya mchungaji wetu, Mchungaji Mzenga. Siku ya leo asubuhi amepatikana. Tumpe Yesu makofi. Na yuko salama. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo.
Jambo la pili, hongera kwa kupokea nguvu. Na jambo la tatu, morning glory. Usiende kazini hujaanzia kwa Bwana. Njoo asubuhi, kusanya nguvu. Nguvu ukishaipata, ikikaa ndani haifanyi kazi, itachakaa. Inataka iingie kazini. Na mimi naamini juma hili lililobaki, madam tumeshapata nguvu sasa, si umeshapata nguvu? Madam umeshapata nguvu, hapata tosha hapa. Lakini si hivyo tu, miezi mingine mitano iliyoko mbele yako itakuwa ya maana sana. Tunyenyekee sasa, tupokee baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Naomba sasa tuketi.